Maana ya tano ya neno baba ni mtetezi. Mtetezi ni mtu anayetetea watu wanaodhulumiwa haki zao. Mtetezi ni mtu anayepigania haki za watu wengine. Mtetezi. Mungu ni mtetezi wetu, na mwanamume kama baba amewekwa kuwa mtetezi wa wanafamilia na wanajamii. Mwanamume kama baba amewekwa na Mungu awe mtetezi wa wanafamilia na wanajamii. Mwanamume kama baba ndiye amepewa wajibu wa kutetea haki za watu katika familia na jamii kwa ujumla, na kuwa na afanyike faraja kwao. Yeye mwanamume. Kwa misingi hiyo, alipo mwanamume watu hawapaswi kuonewa. Mahali alipo mwanamume watu hawapaswi kunyanyaswa. Mahali alipo mwanamume kama baba watu hawapaswi kudhulumiwa. Ukiona mahali penye dhuluma, maana yake ni kwamba wanaume waliopo hapo ni wanamume lakini sio baba. Baba kazi yake ni kutetea haki za watu wengine. Lakini akibakia kuwa mwanamume anaweza kuwa yeye mwenyewe ndio mdhulumuji mkuu na mnyanyasaji mkuu. Na utakuta jambo hilo linasababisha hali ambayo ni mbaya sana sana kabisa katika jamii ya wanadamu. Inafahamika wazi kwamba mwanamume ni kiongozi katika familia na jamii kwa ujumla, na wajibu wake ni kutetea wanaoonewa, wanaonyanyaswa na wanaodhulumiwa, na si vinginevyo. Si vinginevyo. Mfalme Solomoni katika kitabu kile cha Mithali sura ya 28 mstari wa 16 anaonesha ikiwa utamkuta mwanamume anaonea watu, sababu yake huwa ni nini? Anasema mkuu aliyepungukiwa na akili huonea watu sana. Mkuu aliyepungukiwa na akili huonea watu sana, bali achukiae kutamani ataongeza siku zake. Kumbe ukiona mwanamume anaonea watu sana ni kwa sababu aidha hatumii akili yake kwa viwango stahiki au hana akili. Na ni mbaya sana ikiwa kuna mwanamume anaonekana hana akili. Ndio maana tunakumbushana mambo haya, kila mtu aweze kujitathmini kwa nafasi yake. Mimi ni mwanamume kweli kama baba au nimebakia tu kwa mwanamume kiumbe? Mimi ni baba katika familia na jamii au mimi ni mwanamume katika familia na jamii? Maana unaweza kubakia kuwa mwanamume kwa jinsia, lakini kimatendo sio baba. So, baba chimbuko, baba kinga, baba mpaji, baba tegemeo, baba mtetezi. Mwanamume akiwa namna hii, maana yake familia itakaa kwa amani. Mwanamume akiwa namna hii, maana yake jamii itakaa vizuri. Mwanamume akiwa namna hii, maana yake amani itakuwepo. Mwanamume akiwa namna hii, ina maana hata viumbe vitafurahia. Leo hii wanadamu wanaogopa mwanamume na wanyama nao wanaogopa mwanamume. Tunatumia nguvu nyingi sana sasa hivi kulinda wanyama, lakini tunawalinda dhidi ya nani? Ni mwanamume tu, wala sio binadamu tu, mwanamume. Nini? Aliyebomoka, ambaye siye kinga tena. Maana mwanamume kama baba aliwekwa kuwa kinga ya vilivyoumbwa kwa niaba ya Mungu. Ndio maana Anasema misingi ikiharibika, mwenye haki tafanya nini? Na mwanamume akiharibika kama msingi wa familia na jamii. Mwanamume akiharibika kama msingi wa familia na jamii, sasa jamii itafanyaje? Jamii itafanyaje? Tuna changamoto kubwa sana. Na madhumuni ya semina yetu ya leo ni kumweka mwanamume katika nafasi yake kama alivyokusudiwa na Mungu, ili awe vile ambavyo Mungu alimkusudia na anatazamia awe, kwa utukufu wa Mungu na kwa mustakabali wa jamii nzima kwa ujumla. Jioni ya leo ni jioni njema ya kutafakari. Wewe ni mwanamume baba au wewe ni mwanamume jinsi? Kwa kila mmoja wetu kokote tuliko, ni kufikiria, hivi mimi ni mwanamume baba au mimi ni mwanamume jinsi? Manake wanamume jinsi ni wengi sana wanaoishi kinyume cha maana ya neno baba ni wengi sana. Na ni wito wangu na wito wa Mungu jioni ya leo, wanaume wote warudi waje kuwa baba katika familia na jamii. Wanaume wote kokote waliko duniani warudi kwenye nafasi zao, wawe baba katika familia na jamii. Hapo tutaona jinsi ambavyo Mungu alikusudia jamii iwe. Ni wito wangu jioni ya leo, na Mungu atusaidie wanaume wote kokote waliko, turudi kwenye nafasi zetu ambazo Mungu alitukusudia. Kila mwanamume mahali alipo arudi kuwa baba, na huwezi kuwa baba pasina kujiungamanisha na Muumba, haiwezekani. Na nikuibie siri, namna ya kujiungamanisha na Muumba mbingu na nchi ni lazima upatane na Yesu Kristo. Maana alisema mtu hafiki kwa Baba pasina kupitia kwa mimi. Kwa misingi hiyo, iko nafasi nzuri sana ya namna ya kutengeneza ikiwa kulitokea kufarakana kati ya wewe na Muumba, bado tumaini lipo. Nasema bado tumaini lipo kabisa, mwanamume popote alipo. Na inashangaza sana mwanaume kama mkuu wa familia, na Biblia inasema mkuu yeyote aliyepungukiwa na akili. Ukishapungukiwa tu na akili unaonea watu sana. Haijalishi wewe ni polisi, wewe ni nani, ukiwa unaonea watu sana, maana yake inaonesha kwamba kumbe wewe kuna hitilafu na si ndogo. Lakini tungetaka wanaume wote sasa wawe baba katika familia zao na jamii mahala walipo. Mungu alibariki neno lake jioni ya leo. Amina.